Bwana James, jana Engineer Hersi, rais wa vilabu barani Afrika, rais wa Yanga, alikuwa hapo Katari bwana.
Naam. Naam.
Bwana, hizi siku hatari, baki siku ya Christmas. Watu watapoteana.
Kapiga mle mle.
Watu watapoteana wewe, baki siku ya Christmas.
Watu wanasema kwa nini Simba? Kwa nini yaani kaisema Simba?
Kwa nini Simba tu?
Kwa nini Simba?
Lazima timu nyingi.
Ndo klabu inaendesha kipumbavu. Alafu ilisema unajua kwa sababu gani? Kiongozi kaongelea vizuri, katoa evidence
Evidence.
za kutoka kwenye klabu yake. Yaani sio kwenye klabu, kwenye nchi ambayo naye anatoka, kwa evidence kazipata kwa urahisi zaidi.
Kwa urahisi kwa sababu anatoka pale pale.
Anatoka pale pale.
Mwanangu, taarifa James.
Naam.
Bwana, taarifa uliipokeaje bwana? Na ukiwa kama mwana Simba ametuzalisha bwana kule Katari bwana, sasa hivi Simba mnadharaulika.
Sikia Hajadharaulika, hajatudharaulisha wana Simba. Mimi nampongeza sana Engineer Hersi, mwenyekiti wa Young Africans na mwenyekiti wa klabu barani Afrika. Kapiga kwenye mshono, unajua atusaidie wana Simba, unajua atusaidie, ni mwenyekiti wa vilabu, atusaidie sisi wana Simba.
Kwamba nakosa mwelekeo.
Unajua tunapitia nyakati ngumu. Ile alitoa na hoja ya poor governance, nasema kina Mangungo. Unajua uongozi wa kipumbavu kwamba ni leo Mangungo, leo Magoli, leo sijui Tagaini, wanabadilishanaga wote wazee wale.
Mara madam, mara sijui nani.
Sasa pale ndio maana upigaji unakuwa mwingi, klabu inashindwa kuseto kwenye mistari. Sasa Engineer Hersi kazungumza jambo zuri kabisa.
Kwa unampongeza asilimia mia moja.
Nampongeza kwa makofi mengi sana. Engineer Hersi kapiga kwenye mshono mambo mazuri sana. Katusemewa na Simba. Katusemewa na Simba.
Kwa nini kifanyike sasa?
Kikubwa sababu kinachotakiwa kifanyike ni kusubiri tu uchaguzi mkuu au waachie ngazi.
Ndio.
Unajua kwa sababu gani?
Kina Mangungu wale waachie.
Waachie ngazi. Unajua yaani hakuna kitu kibaya kuongoza watu wasiokubali kwenye haya maisha.
Kabisa.
Yaani kuongoza watu wasiokubali.
Hata mimi nadhani kitu kama hicho ni kibaya.
Aachie tu ajiuzuru. Sawa, katiba inamlinda ila ajiuzuru tu watu aachie timu waje wakae watu wenye uchungu na timu. Kwanza saizi Simba ili seto atakiwa atoke akae mtu ambaye yuko nje ya mfumo wa Simba. Nje ya mfumo wa Simba. Sio unanipata hapo?
Nakupata.
Atoke mtu ambaye yuko nje ya mfumo wa Simba. Hichi kitu kitasaidia sana timu kuseto. Unaona, kitasaidia sana timu kuseto. Kitafanya timu iwe kwenye seto, yani iwe vizuri imara kwenye uongozi. Sasa kwa sababu kubadilishana leo Magoli, leo Mangungo, leo Tagaini, leo Mohamed Dewji sijui sio yule wa mchongo.
Kabisa. Madam yule sijui nani,
Unajua Simba alikuwa anafanya vizuri miaka 4 iliyopita. Alikuwepo pale Senzo. Senzo Mayala pale, Senzo.
Ndio.
Alikuwa ni South Africa.
Ndio.
Simba ilikuwa inafanya vizuri, alikuwepo Barbara Gonzalez.
Ndio.
Wote wale wametoka nje ya mfumo wa Simba, ila walioko saizi hapa wote ni uchawa tu, Mangungo.
Uchawa tupo wewe.
Wewe kwenye wanaoongoza Simba atakiwa kiongozi. Sio Yanga wameseto.
Ndio.
Engineer Hersi akuwa kwenye mfumo wa Yanga. Engineer Hersi katoka nje ya mfumo wa Yanga. Yule sio Katoka nje ya mfumo wa Yanga.
Hapo umenifungua sasa. Yanga.
Sio Engineer Hersi kwamba alikuwa ndani ya Yanga. Yanga alikuwa na watu kama kina Mshindo Msolla ndani ya timu. Lakini Engineer Hersi katoka nje ya mfumo wa Yanga. Unaona? Ndio maana mwamba anafanya kazi yake. Kwanza anataka unajua sasa kijana ukimpa kwenye yale mamlaka anafanya kazi kujiexpose zaidi, kufanya kazi vizuri zaidi, timu ifike mbali kuliko kuwekaweka hawa watu ambao wazee wenyewe washibe wale au na timu. Atoke mtu nje ya mfumo wa klabu ili akae pale aiongoze timu kwenye uimara mkubwa, ili wana Simba tupate leo mioyo yetu isuzike. Jamani, tunateseka.
Bwana James.
Naam.
Sawa basi, nadhani kama itakifanyika maoni hayo ama mapendekezo yako ambayo umetoa hapo, tutaanza kuona nchi ya ahadi msimu ujao, au unasemaje bwana?
Uhakika. Unajua mambo na mwezo, mambo yakikaa vizuri timu itarejea, ila ukiendelea ule leo Mangungo, leo Crescentus Magoli,
narudi kule kwa Jumanane miaka 10.
Miaka 10 baba, tunasubiria, tutakuwa naliona bye kombe lile. Tunalisikia redioni tu ndugu yangu.
Sawa bwana, hii hapa ni Mwiluka Sports. Na mimi ni Daniel Mwitula, nilikuwa na bwana Simba James akiwa anatema nyongo bwana, kwa kasi kweli kweli bwana. Usiache kufuatilia Mwiluka Sports muda wote ule.